Mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyokuahidi kwamba natafuta mtu ambaye anaweza kuzungumzia kwa nini mwili huu hapa wa marehemu Peter umeweza kuchelewa, na niko na brother hapa. Habari yako kaka?
Salama kabisa.
Habari za kazi.
Salama tu. Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Prosper Mihambo.
Kwa nini mwili huu hapa umeweza kuchelewa, hali ya kwamba nimekuona kuanzia asubuhi ukihangaika nao ndugu wa marehemu huku na kule mpaka umefanikisha mwili kuweza kutoka?
Tatizo lilikuwa limetokea ni delay ya ndege ambayo tuliko, yani mzigo kupakiwa na kuletwa hapo. Kwa sababu tulipewa taarifa kwamba ndege itakuja inabeba mwili itakuwa ni ya saa 4. Ndege ya saa 4 ilipofika ikawa haina mwili. Tukasubiri ndege ya saa 6 ambayo ilikuja na mama mwenye mtoto mwenye marehemu. Nayo haikuwa na mwili. Kwa hiyo ndege iliyofuatia ilibidi twende tufuatilie kule shirika la ndege wenyewe. Ndio wakatupa taarifa kwamba ndege inayobeba mwili ni ya saa 11. Na bahati nzuri ndege iliyoshuka saa 11 ilikuwa ina mwili.
Wewe ni kama nani mpaka ukawa unafuatilia?
Mimi ni clearing agent ambaye kampuni yetu ndio inashughulikiana na corona kuweza kufanya clearance ya mwili huu.
Na wakati mwili umechukuliwa pale, walikuejuza kidogo mwili unapelekwa wapi?
Hizo ni taarifa za familia wenyewe, labda ndio wanaweza wakajibu. Lakini sisi kazi yetu ilikuwa hapo ni kuhakikisha kwamba umefika na kuweza kutoka, taratibu za kutoa.
Swali langu lingine la mwisho kwamba ni kwa
Kilichokuwa kimetokea ni kwamba tulikopo document mwili mzigo unaposafirishwa siku zote lazima uwe na document zake. Sasa huu mwili wakati tunaupokea sisi kwenda kuangalia document original, tukawa tukazikuta document tu za kusafirishia mzigo, lakini katika taratibu za kusafirisha mwili kuna taratibu zake, kama kuna passport original lazima uwe nayo, taarifa ya daktari, ubalozi wetu kule nje lazima uwe na hizo certificate zote. Sasa sisi bahati mbaya au nzuri tulipokea document aina moja tu, Airway. Kwa hiyo sasa sisi ikatushindwa, tukawa tuwezi tena kuufanyia clearance ule mzigo. Kwa hiyo ilibidi mpaka tuanze kuwasiliana na familia. Familia bahati nzuri au mbaya wakaweza kutupatia hizo document, tukaenda airport tukafanya hizo nani, tukafanya cancellation kwenye migration na nini, taratibu nyingine zikafuata na tukaweza tukautoa.
Hii kulikuwa na mvutano baina ya familia ya kikeni pamoja na kiumeni kwamba mwili utakuja muda huu, mwili utakuja muda huu na mpaka kuja kuondoka muda huu hapa. Kwako wewe imekupa shida gani katika ufuatiliaji wa mwili huu wa marehemu?
Unajua unapokuwepo wewe ni yani hii ni kazi yako, profession yako. Umeelewa? Wanaweza watu wakawa wanaongea tu pembeni, ndugu nani wanaongea maneno ambayo hawajui au vitu ambavyo hawavifahamu. Lakini kama unafahamu kazi yako, huwezi kufanya kazi na maneno yale. Kwa sababu wewe ni mtaalamu wa hiyo kazi, lazima unajua sehemu gani nikienda nitapata majibu sahihi. Sasa ule mchana sisi tuliondoka, tulikuwa tunaenda kwenye shirika la ndege yenyewe halisi, wakatupatie taarifa kama wana taarifa za mwili ama hawana.
Muda huu una muda mrefu kazini katika ufanyaji wa kazi wa clearing and forwarding. Sawa. Umekutana na matatizo kama haya mara ngapi?
Yeah. Na hii kama mara ya tatu. Mengine ni ya kawaida tu ya kusema kwamba mwili labda unakuwa suspected kwamba labda una vitu fulani, lakini kwa mwili kugombewa ni kama mara ya pili, mara tatu. Na actually huu niseme wazi, huu mwili haujawa na ugomvi wa kifamilia kwa hapa kwenye taratibu za clearance. Kila kitu kilikuwa kimenyooka tu, kimeenda sawa. Kwa sababu wanafamilia wote walikuwa wanatoa ushirikiano kwetu.
Na mtu halisi ambaye alitakiwa kuja kuupokea na kwenda kuhakikisha kwamba mwili ndo huu hapa, ni nani ambaye aliandikwa kwenye document?
Aliandikwa kwenye document alikuwa ni Corona. Corona ndio alibeba mwili kutokea Nairobi kuleta hapa. Na Corona ndio alitakiwa kuutoa hapa kusubmit sasa kwa hao ndugu.
Na sio baba wa marehemu au mama wa marehemu?
Document ninayo hapa. Ilichoandikwa hapa ni Corona kama ukisoma. Kwa hiyo huu mzigo, huu mwili hata angekuja nani singeweza kuutoa, angetoa ni Corona.
Na mtu ambaye ameweza kuficha hizo document nimeweza kumbaini ni nani?
Hatuwezi kusema alificha. Inawezekana taratibu labda zilikuwa tu zimewekwa sehemu, sio kufichwa. Sasa hatuwezi kusema tumethibitisha kama zimefichwa. Ndio.
Asante sana.
Nashukuru.
Hapa.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.